Ni aje buda?
Poa sana, mambo
Kwa Australia, si ndio?
kabisa.
Yeah, unakumbukaga jo, ni msee wa Australia. So ndio kuamka ama?
Ndio kuamka lakini at least imekuwa mchana mchana ni 9 karibu 9:30 hivi.
Oh, yeah. Oh, saizi nini? Kwani daylight saving imeanza ile 8 hours, si 7 hours?
Huwa inaanza Oktoba, the first weekend ya Oktoba.
Oh, the first weekend. Oh, so saizi ni 8 hours. Okay, 'cause hiyo yenyewe inakuwaga interesting 'cause States inaanza hii wiki, si ndio? Ni hii weekend ishaanza. 'Cause najua hiyo ya nini inafaa kwanza. So hiyo katiaga ikikam to Champions League jo, games zinaanzaga saa 5 usiku jo, aga. Hainibambi hata kidogo jo.
Game,
But saa games zingine zinaanza 6, which is good for weekend update, 'cause weekend update siwaga si uchoma sana. 'Cause weekend update tunapataga tunataka kuishoot. Rapcha ametoka show, by the time anafika inabidi to shoot after game ya Arsenal, but ikikuwa 6 we shoot before the game ya Arsenal.
Kama game ya Tote leo si ilikuwa 6 asubuhi kwetu.
Oh, Tottenham walikuwa wanacheza leo?
Na Crystal Palace.
Oh, wameshinda kama kawaida, si ndio?
Kawaida waliwachapa 2-1.
Yeah, you guys mafala jo. Mpaka nashindwa kwani zinataka kuchukua golden trophy jo. There's only one team with a golden trophy. I don't want that, but I don't even want that. Huh?
Ni kama nyinyi tu wamekalia miti wataanguka, ni ile ndovu tunaongoja ianguke
Sikia jo, yeah, za obvious. Alafu wewe ni mswa Manchester, eh?
kabisa.
Kesho unaona kukiendaje?
Haya, tutalimwa bwana, maana iko shit sana.
Oh, si nilikuwa nafikiri msharudi.
Ni kesho ama ni oh yeah.
By kesho, you understand? It's Sunday, Sunday.
Okay, najua leo tuko saa tu.
Tuko saa tu. So jua sasa tayari iko asubuhi.
Mm.
Kisha nini? Kisha. Kisha inaitwa? Yeah.
Kamera.
Wacha tucheki Josu. Josu. Josu iko majuu jo, si ndio?
Mm.
Yeah, nchiki hiyo like sun ni sun rooftop.
Mm.
Usha notice third world waga serious makana tuenjoyigi sun rooftop. Usha notice?
Mtu anaweza tupua kinyesi hapo.
Yeah, unaweza tupua kinyesi. Josu kwa area gani?
Yeah. Yeah, kuna mtu alitupua rotten tomato.
Kwani Joshua akisha microphone yake. Buda. Ni aje?
Yeah, poa poa, ni aje?
Uko area gani?
Minnesota.
Okay.
Oh, si unajua lazima ni represent ya wase wa ocha kwetu jo, 'cause kuna kuanga na hiyo Josu.
Mm.
Joshua.
Ah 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 ah.
Josu.
Yeah, so wacha ni represent ya watu wengu na wewe.
Do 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 do.
Yeah, lazima jo, tuko tu Josu. Sa wewe mwenyewe ukiangusha hii A moja, unaona umetusaidia mbaya. At least angusha U na A jo, iko tu Josh.
Yeah, me actually me I go by Josh.
Yeah.
Ni juu Wakenya like high school mi like nilikuwa naitwanga Joshua, so
Yeah.
I like to reminisce of those days.
Oh, umekuwa Minnesota for how long? Hiyo kitu moja nimenotice na wasi wako States, mkiwa kwa gari hamnaga wifi jo.
Mm.
Considering States is the land of internet jo, waga inachoma. Although majuzi Natal alikuwa kwa ndai na alikuwa na drive na internet haikukata.
Mm.
Uli notice?
Mm. Mm.
Yeah, kulikuwa na hiyo. That's interesting. Lakini mostly si kusata ego imekata. Wacha try kuona. Joshua, endelea. Kuna kitu kwa unasema alafu ikakata.
Oh, nilikuwa na, yeah, like since 07.
Oh, okay. Damn, 16 years, eh?
It's been a minute, yeah.
Mm.
Oh, okay.
Okay.
Yeah.
Unarudi lini?
Mi rudi every year.
Yeah. So this year ushakam?
Yeah. Do December.
Oh, unakuja December. So unakuja show ya Dudo Mnare ama?
I think that's in the beginning of December, right?
Z 16th, itakuwa 16th.
Oh no, I mean nakuja Christmas. So it will be closer to
Oh, unakuja Christmas.
Ah, okay.
Christmas. Yeah,
Oh, jo, vile tunatafuta crowd ya
Okay. No, you can book for his
the dude of Nare, the dude of Nare, man. Rapcha the Scientist.
can have representation of family member.
I know.
Yeah. Yeah, umesikia hiyo Joshua jo. Sponsor a dude, man. Sponsor someone. Sawa?
A family member kuja kurepresentia.
Sawa.
Yeah.
Na increase ya kuambia hizo jokes.
Sawa.
Yeah. Alafu nini? Kabla hata nini? Kabla nini tena nilikuwa nasema? Kabla hata tusalimia kina Otieno Joma, nilikuwa nataka tuulize wasee nini? I think leo maybe another topic we can talk about is history ya green card. Green card inaisha lini?
I think November, was it November 7 ama?
History ya kuapply, niko sure kuna watu wako interested hapa. So nani, Joshua, ulifika huko na green card ama ulifika tu kiraya?
Mi sijui mambo ya green card.
Wewe ni kiraya, ulifika huko kiraya eh?
Unaweza sema hivyo.
Cause kuna watu tusikizaga tukibonga na Rapture anashindwa kiraya, tunamaanishaga by all means necessary.
Oh, kijua kali yani.
Kijua kali by yani, yeah.
Yani
Na Otieno Juma, ulifikagaje huko?
as in mpenyo.
Green card ama ilikuwa kiraya?
Mpenyo.
Ah, mi nilifika na nini? Nilifika na green card.
Oh, ulishindaga ile lottery DV?
Sorry. Hapana, mi mzae alishanitengenezea.
Oh, ulikuwa under 21 hiyo time eh?
Yeah, 6 years ago. So nilikuja na hiyo immediately after. Nilifanya the funny thing, mi nilifanya exam nilikuwa na ticket yangu
KCSE.
KCSE. So ni kitu ilikuwa ishaingiana.
Oh. Yeah. So ukiandika composition ile I woke up in the morning, ulikuwa like, hii hata
Mwafu, nakumbuka nilikuwa form 4, nilikuwa na mind hizi mani, unajua nilikuwa na process hizi vitu mimi mwenyewe like with the help of ni relatives. Nilikuwa toka toka shule kila saa, mpaka kuna mwalimu akaniambia, mzae, venye unaendelea hivi sioni kama unaendelea poa, unaona, in case ukishinda hii kitu. Kuna jamaa aliniambia wewe endelea tu, wewe acha tu kusoma, unatoka toka shule, but as long as mimi nalipwa 40K. I was like, but rana tuko si ndio tuko 6 years down the line.
Okay, that's good.
Umeendelea.
That's good. That's
Alafu mwafu, yeah, mwafu, kuna topic ulikuwa unaongea jana last show, unasema kuhusu huyo mother, huyo governor. Kuna mzae sijui ni wa Tharaka Nithi, jamaa alisurvive impeachment hivyo kama ni four na alirule two terms.
yeah. Wambora.
Wambora.
Yeah, so mother sioni kama afai close off venye mlikuwa mnasema. Hii ni Kenya ba.
Yeah, okay. Yeah, niko nasema sio yeye.
Achotee watu, achotee watu.
You see, we akichotea se then ako na kawera.
Ata survive tu. Hao watu wako na njaa tu, au MCA. Kuna kitu kingine.
Yeah, so unasema Wambora alikuwa anafaa kuchange jina ikuwe Wamboro.
Okay. Ah, ule alikuwa na mboro bro.
Yeah, jo, uko tu pale like iko nini?
Kusurvive 10 years haifanyiki hiyo na kila mtu.
Yeah, alibaki ameishi hapo jo kabisa.
Anyway, sawa.
Yeah, Brayo pia nacheki jo, Sun Rooftop jo. Mkiwa majuu nyinyi watu wa Sun Rooftop, mkikuja Nairobi ati mnaogopa kinyesi, eh?
Ah, hapana, hapana, hii niko kwa boot.
Yeah, ati uko kwa boot gani wewe kwenda huko jo. That's a sun rooftop.
Mwaf ni
Niko kwa boot. Wewe unaona imefunguka, hakuna kitu kama sunroof hapa. Hii ni boot.
Oh, ni boot. Oh, okay. Oh shit, yenyewe sikuwa nimeangalia. Lakini hiyo unajua reasoning ya Ian sijaisikia.
Mbona nikudanganya man?
Ati wasana kwamba ati shonde itarushwa, ndio that's why kila mtu aga ameifunga na ameifunika. Yenyewe Afrika kuna kuwaga na shida zingine zo.
As in, kuna kazini yangu aliniambia walitupiwa nyanya.
Yeah. Nyanya imeoza.
Nini? Nyanya zimeoza kwa basi.
Oh. Yeah.
Hizi maforward za Kayole.
Oh, okay.
Wakiingia tawali manyanya tapapapap.
Yenyewe.
Okay. Kenya ni wase, we don't want to see people prosper.
Yeah, si ni tu player hater mbaya. Anthony Mwaura, ni atia?
Ah, niko poa, uko aje Mwafu na Ian?
Tuko poa?
Si tuko firi.
Yeah.
Anthony Mwaura alikuwa anafaa kuchukua tiko ama?
Lazima nitachukua hizo.
Okay. Wacha tukunini, wacha tukutrust jo. Tutaki Dudomnare ashangae.
Hapana, hiyo nayo lazima.
Yeah, Dudomnare atokee like asanteni, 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 asanteni.
Unajua nasikia kusema aje, maisha yanapiganga mtu itakuwa multibet ya shetani anapiganga mtu multibet.
Yeah. Yeah.
Ah, juzi juzi wanipigia multibet vibaya sana.
Nili happen?
Stuff kibao bad. Niko sawa sasa hivi.
Yeah. Uko sawa?
Niko sawa kabisa kabisa kabisa.
Karibu jipate kwa airport kirudishwa kwani?
Hapana, si hiyo hesabu lakini bana we. Imekuwa ngumu bwana. Mwezi mmoja na kitu sijakuwa kazi, nimekuwa tu home.
Oh, iza jo.
Ilinyorosha kabisa, ushainyorosha. But niko sawa anyway, niko tu sawa sahi.
Yeah. Ah, Okay, hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Sawa, nisharudi kazi, niko fiti sahi.
Oh, I think hata nili notice but asingeisema. Notice kuzo ulikuwaga mtu wa kutumwagia mtama.
Yeah, but actually hata sikuwa nimewatch. Sahi actually for the last like 5 days nimekuwa nikiwatch like sikuwa nimewatch sikuwa naingia live, sikuwa na watch hata episode zenu. Juu like sikuwa na hiyo time. But sasa nimekuwa like niko sawa sasa, like nimekuwa like nikirudia, like niko na vitu mingi sana mlikuwa already mshatupa hapo ndani, like nimekuwa na vitu mingi sana za kuwatch like mara moja, like na watch hii after hii na niko na kitu kingine naangalia. I think hata leo ndio nimecatch up na ile kwa ile like niko na sikiza leo like ile msee wa Uganda yule comedian.
Oh. Yeah.
Omara.
Yeah, actually hapo sasa ndio nimefikia hadi leo, like ndio nikakuja nikapata hiyo live sasa.
Okay.
Oh, mara waga ni msee mmoja wa nguvu sana.
Okay.
Alikubamba I hope, eh?
Alinibamba vibaya sana actually.
Yeah.
Nilikuwa ni juu nishakuwa UG, like nishakuwa UG, so vitu mingi anaongea like kuna vile na relate nazo.
Yeah.
Yeah, nishakuwa huko na si kitambo actually, kama one year ago hivi. Yeah, so like kuna ile experience nilipata afu nasikia like oh, kumbe si mimi peke yangu, like kumbe inakuanga hivi, unaona.
Oh, okay, hiyo ni
Yeah, so niliweza kurelate na like whatever alikuwa anaongea about. Alafu nikiwa Kenya bado like sijua natoka side ya Ruaka.
Yeah.
So Ruaka kitambo kulikuwa na wa UG kibao sana. Kuna club ilikuwanga hapo Ruaka, ilikuwanga like na madancers ma UG wana perform like weekends na nini, so walikuwanga wengi sana hapo. So ile like mnaongea na wao na nini, so ile uoga alikuwa nayo ya Kenya ile Nairobi, like nimeona watu wakiwa na hiyo uoga pia, like unaona like ile msee like hata anataka kwenda kwa shop like lazima kuulize niende kwa ile duka ama niende kwa ile duka ingine ama niende juu mnajuana, like I trust mtu mwingine yote. So like niliweza kurelate na content yake like kwa deep sana yani.
Oh, okay. Yeah, 'cause hata hiyo part alisema ati Nairobi sijui nini is a pavement.
So ilikuwa ilinibamba sana.
Alisema nini hiyo? Ah, matatu za pedestrians.
Zina drive kwa pavement.
Yeah.
Yeah, so ati matatu za pedestrians. Yeah.
Actually ilinibamba juu nakumbuka hiyo statement like kuna msee alikuwa anafanya job hiyo place and nilikuwa na shop karibu na like karibu sana na hiyo place na hiyo club, like nilikuwa na shop hapo karibu. So hiyo msee alikuwa like hata akitaka kwenda tao like anakuja kwa shop yangu, alafu juu wasi wengi sana wa matatu nilikuwa najuana nao juu niko kwa barabara, karibu na barabara kabisa.
Yeah.
Yeah, clear. Anakuja akae hapo hadi like akina like nikiona rafiki yangu anaenda tao like na gari, ndio nisimamisha gari, ataenda nayo gari like ili yako mahali fulani, unaelewa?
Yeah.
Lakini I trust kuna na hizi gari zingine enda yakawekwa mahali fulani like juu like I trust your place ama something, unaelewa hizo stuff za I think wako na hiyo woga ya kwa hawajazoea, like wamezoea kwa bus stop ni hivyo, hawajazoea ile ya kuwekwa kwa barabara. Unaweza ikiwa unataka kwenda like let's say like unataka kwenda Ngara, si ndio? Unatoka Ruaka unataka kwenda Ngara, wamezoea ile unafika tao ndio unafika ndani like maybe hapo Fig Tree, alafu ndio urudi Ngara.
Oh.
Hawajazoea ile ya like unaenda unadropiwa hapo Ngara, wewe gari unaenda shughuli zake.
Okay, UG lakini country moja ya ajabu yani.
Ah, poa sana na ni sijui experience yangu huko ilikuwa like sijui ilikuwa mzuri at some point haikuwa mzuri.
Yeah. Basi kwani uko na do nini? Ulikuwa chuo?
Ah, sikuwa chuo actually, nilienda. So what happened, nilikuwa nimekuja Kenya like time ya corona, alafu juu ya hiyo quarantine, alafu back then nilikuwa Dubai, so ikakuwa like nimefanya nimekuja Kenya, alafu quarantine nikaingia, like ika happen like siwezi, so like KQ wakafungiwa flights zao kwenda Dubai, alafu na Emirates na wakafunga flights zao, so nikakuwa like siwezi get like flight yote kutoka Kenya kwenda Dubai.
Yeah.
So I had to go like UG quarantine for 2 weeks
Oh.
ndio like ni book flight kutoka UG kwenda juu UG walikuwa nakubali, so Ethiopia wako nakubali, TZ wako nakubali, so ilibidi like niende UG for 2 weeks, then kutoka UG nirudi Dubai. So ni like yeah, ni stay hapo like for some time.
Oh.
So and so unajua vile hiyo place iko like ukiingia, oh, let's say like ukiingia na gari ukienda first najua ni Kampala, like the first city unapata, although to stop like Jinja, but nenda Kampala, but unajua kutoka Kampala bado kuna Entebbe, bado ni ka distance.
Yeah, so like ni stay Kampala for some time, ni stay Jinja for some time, then nikaenda ku stay the last like place ilikuwa Entebbe, but it's kind of Entebbe I think ni expensive na ni poa, ni quiet sana na like ni kama ka naweza kuambia ni kama ka West ka hiyo place.
'Cause mi of course nishakuwa Entebbe, lakini ukiniuliza hiyo hapa sasa ndio watu findigi nikiwa nini, 'cause I can't remember anything. I just remember it was a distance from Entebbe to nini, 'cause mi nilifikaga huko around like lunchtime.
Yeah.
Then I remember I stayed at this very fancy hotel. Sikumbukagi jina ilikuwa nini. The only thing mukumbuka vila sasa mkumbuka details za kijinga ni mukumbukaga nikiona dhigiriri kwa meza na nashindwa hii hoteli haifai kuwa na dhigiriri kwa meza. Unacheki, 'cause hoteli za Kenya kuna a certain level where you'll never find a kadhigiriri kwa meza. So I remember that that didn't make sense to me. But ukiniuliza like which hotel I went to, wherever, hizo zote sikumbukagi. Sa hapo ndio semaga my memory is messed up. Watu wanashindwa hii raya inasema nini jo. Kitu imeniamuliaje tu. Kuna kitu imeamua hapa kuzima screen. Sijui kani. Okay, sawa sawa. Wacha tucheki Mr. Evans Njogu, lakini before Evans Njogu, nani hatujabonga na yeye hapa jo? Brayo, Brayo ni aje jo? Tumekuenjoy tu juu ya Sun Rooftop, lakini hatujabonga na yeye.
Fiti, fiti,
Uko aje?
Niko fiti, niko fiti.
Yeah.
Huyo mwenye amekaa six. Eh?
Uko ni jioni eh?
Eh, ni sinaelekea ni 6:30.
Oh, ni 6:30. Okay. So hiyo daylight saving haijaanza huko kwenyu?
Unajua ikianza kwa baridi I think ndio inakuwa giza mapema.
Yeah.
Eh. So maybe in the next one month 6 itakuwa giza.
Oh, okay.
I think 6 itakuwa giza eh. Maybe.
Oh, so
Sijui inaanza lini.
hiyo time ndio sasa wataipush.
Wanapush mbele eh? I think wanapush mbele.
Oh, na Black Friday ni when?
Ni I think ni hiyo weekend ya hiyo wanasema inaitwaje hii Thanksgiving. Ni the last weekend ama kitu kama hiyo ya hii.
Halloween.
Ama ni sijui, unajua hata hizo vitu mimi sijali hata. So sijui ni lini.
Okay.
Unajua hii inamaanisha kuspend eh?
Yeah.
Of course kuna offers na everything, but unajua American culture hao watu ni kuspend kuspend. Ndio kwa maana unajua.
'Cause hiyo nini yenyu jo, nimecheki majuzi Best Buy. Cheki Best Buy jo alikuwa anauza jo Ian 65 inch mini LED TV TCL $300 jo.
Hey.
$300. Hiyo ni kama 45,000 shillings. Yani msee yuko Kenya, try kuimagine jo. A brand new mini LED TV 65 inch for 46,000 shillings. Yeah, jo. Yenye wasee jo mko majuu unajua mjuagi hizi vitu. Sisi hizo vitu sisi
Nilikwambia
As in,
tunazionanga tu kwa 46,000.
mm.
I
OLED.
nilikwambia kuna
felt pain. I felt pain really.
haikuwa OLED, ilikuwa hii ya kawaida.
As in mini LED, mini LED.
Si unakumbuka Mof? Ile nilikwambia ilikuwa tu TV ya kawaida, ukaniambia hapana, ni 85 86 inch na ni $50 short of 1,000.
Yeah.
Hiyo TV ni kubwa sana. Okay, si OLED or whatever, but ni
Ulichukuaga?
azi sasa una ulini discourage, alafu nikapiga hesabu nahitaji ama unajua pia hapa unapopiga hiyo hesabu unahitaji hiyo kitu ama haina haja.
Yeah, uhitaji, uhitaji.
Juu unajua there is no end to hizi vitu.
Yeah.
Kuna kubwa itatoka, kuna better itatoka, na hata inatoka tu after a few months.
Yeah, najua. Yeah, but 'cause mi ile time kani nilikudiscourage, niko na kudiscourage ile kawe ni mtu neat like picky kaa mimi, kuna vitu zitakuudhi. But mse si picky, 'cause hizo offer za Best Buy I think saizi ziko sold out eh?
I mean,
'Cause nakuwa nikiona hiyo ilikuwaga 70, ilikuwa 70 something percent off. Acha nione kama bado iko.
hizo vitu mostly za one day. One day watu wanafagia zote.
Yeah. 'Cause 65 inch na 46K hiyo Kenya hata mtu akikuzia hivyo utamuuliza hii umeiba wapi? Hii umeiba wapi? Anakwambia nimenunua Best Buy.
Bana.
Uko zi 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 zi. Niliona hiyo nilifind ikiwa crazy sana.
Alafu mauliza story ya hawa venye watu venye tulikuwa tunaongea juu ya last week, watu watoke, watu wakuje, unajua by any means utajipanga mbele, so haijalishi venye unakuja, vitu zina work out tu hapa.
Yeah.
Hakuna mtu anakuja anapata ati noma per se, si unajua as long as economically uko sawa, juu utakuwa of course utakuwa better than mtaa.
Yeah.
100% utakuwa better. So hizo vitu zingine zita work out mbele. Watu wame bullshit around tu wakapata manjia. So wengi wengi tulikuja hivyo, so sio rocket science, ni time tu.
Oh. Yeah.
So hata bila hiyo green card mtu atoke tu ukiweza. Sasa of course ni ngumu, wananyima na visas vibaya, but I think mtu akiweza kupata chance ya kutoka, hata mi kutoka nilitoka through, nilienda Europe kwanza, nilienda chuo, nikaenda chuo Italy, Germany for around 2 years hivi, alafu ndo nika kutoka huko ni so easy, yani kunyimwa visa ni so hard, so una yeah, ni easy, unapewa juu tayari usha travel, so hawakuangalii venye mtaa, unajua mtaa unaenda ni no kwanza, so unapata watu so I think watu wawili watapata out of 100 ama mtu mmoja.
Oh, okay. Yeah. Oh, ukiwa Europe, eh? Eh.
So from I think from mahali kama huko, any country ni easy. Hata hizo za Eastern Europe si ngumu. I don't know about saizi, but sidhani ni ngumu.
Oh, okay. Hiyo nimesikia juu enda tu Ukraine alafu uconnect.
Niende Ukraine, nipitie hapo Russia, ni get paramilitary training.
Na appointments ziko I think weeks ahead ama a few, like a month ahead, so
Yeah. Lakini oh, so unasema mse kama Evans vile iko hagare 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 anaweza kuja huko haraka haraka.
Eh.
ni easy. Unajua hizi Dubai hizi vitu watu waambiani, but pia unaambia tu mtu anakuuliza ama unaambia mtu unaona anaweza saidika, but watu unajua pia watu wengi, unajua watu wanakujanga hapa wanakuja wananyamazia, sijui wataki mtu akuje ama utaki, unafanya ikae ngumu, but hizi vitu ni hata vitu mob kufanya hapa ndani mtu hawezi kuambia, but ni vitu so easy, ni possible.
Yeah. Yeah.
Ukipata tu mtu mpoa anaweza kuambia unaona.
Okay. Alafu nini maybe niende Best Buy niangalie ka hiyo offer iko jo, iliisha jo. So ilikuwa hiyo TV waga 999, so ilikuwa ina go for 299, but saizi ina go for 799, which is not a good offer, but damn, 299 even for 2 hours hapa Kenya tungechizi. I just need TV, lakini hiyo ni kitu ningechukua.
Yeah, juu nimecheki leo nili happen kupitia hapo Asarit nikacheki display za LG 55 inch OLED kwani 180.
Yeah, hiyo ilikuwa. How much? Oh. Hiyo lakini LG gani? Lazima ikue A something. Like you have always, always check the model.
Saa yeah.
Yeah, utapata ni because A ni the lowest in the whatever. The lowest, okay. Wacha tubonge na Mr. Durag mwenyewe, youngest Maumau. Ni aje buda?
Niko fiti mzee.
Kwani bado unaficha dread mpaka leo?
Niko kwingine. Eh, niko na drill zingine hapa.
Au unajitayarisha kulala?
Kitu noma. Ah, unaona nimetoka Wira.
Eh.
Kutoka Wira nikiingia nikasema acha niingie live pia mimi.
Oh, okay. Yo nini, umetoka wera saizi jioni?
Eh, saizi nimeingia kwa hall like 30 minutes ago.
Job inakuwaga?
Eh, kwa hoteli, kwa restaurant, kwa cafe kadogo tu.
Oh, okay. Umekuwa huko kwanza for how long? Hata I don't know kama nilikuuliza last time.
Eh, kama 2 years. Niliingianga 2021, alafu nikaenda Kenya nikarudi tena.
So World Cup imekupata huko?
Eh,
Oh, ilikuwaje?
ilikuwa fiti. Lakini watu kaa sisi hatukuenjoy sana kwa sababu sasa sisi hatukuwa tunaona ball, sisi tulikuwa Wira.
Yeah, but ilikuwa matips, sasa walikuwa wanaacha matips kweli?
Eh, tips zilikuwa zinaachwa, alafu tulikuwa tunafurahia tu na pia una nini, unakula na macho pia ukiona.
Yeah, oh, okay. Eh, huko lakini kukula na macho sinza jipata umeambiwa kuja tukutoe macho moja. Yo Warabuni wanakuwaga na za ovyo.
Azi huko nilikwambia huku tuko kwa sweet spot fulani, hatujakaziwa kaa Saudi na pia tuko fiti kama hatuko free kama Dubai.
Yeah.
Alafu pia ulikuwa unaangalia watu, kuna mademu walikuwa wengi, kuna watu wa Brazil, watu wa wapi,
Yeah.
lakini most of the time ulikuwa tu wera, sababu watu walikuwa wengi, kazi ilikuwa mob.
Oh, okay. Kuna msa anaitwa nani? Kuna msa anaitwa Mark Bruce anauliza how does one join the video chat? Tuko tumeshare hiyo link.
Kuna link.
Wacha ni share tena.
Wacha ni share tena cause tuko na like 15 minutes, eh? Kabla tuishie the land of Kajitombe. Saa nimeshare hiyo link tena Mr. ilikuwa nani? Mark Bruce. Alafu Masichemo anasema ndio kuingia. Ian anataka kulipiwa nini? Ian anatry ku contribute do apande ndege. Ian amekuwa kichoma, namuuliza like how can he survive three presidents is fully supported without one of the presidents? Yeah, Ian.
Okay, I think I'm rooted to the cause.
Yeah. Yeah, so tunatry kunini ya Ian na nini ya ndege hapo. So niko na enjoy your say counts amrushie kwa M-Pesa, alafu tukishoot tukiwa coast tutakucredit, usijali. Tuta etch your name in history, si ndio Mr. Ian?
Yeah.
Yeah, like
Inaweza inakuwa ni the Coast edition with.
Yeah, so na hope tukikuwa huko tunaweza get what's his name? Tukiwa huko tunaweza get Masauti.
Yeah.
Masauti Kenyan boy 001.
Hey, Mwaf, kwani Ian ni mzae aje?
Ah, Ian, si mzai, si iko bado ni youth.
This seems by mzae unaona huh?
Three presidents. Three presidents.
Oh, vile nimesema three president, ni three elections, three elections.
Gotta si ni three president.
But three presidents, si, na azi nani ukuweza kumvotia? Au kuweza kuvote time yote ya Kibaki, you are too young. Yeah, but three elections.
Oh yeah.
I think I meant three elections.
Yeah, 207 was almost.
Yeah. Three elections, three elections. Okay, hey, Mark Bruce ameingia haraka haraka, amesema tu iko nini. Yeah, Mark Bruce ni aje? Yeah? Yeah, umsee juu alafu hiyo curtain inakaa ya Kenya na hiyo internet inakaa Kenya kabisa. Yeah, Mark Bruce. Kota umekoshuko ume nini microphone kweli? Umeakisha microphone kweli? Wacha nicheck ma comments kadhaa. Nani ilikuwa Bwire alikuwa anasema huku Samsung ndio kusema. Bwire uko wapi kwani? Because ikikam to stories za Samsung na nini ni so interesting, eh? Hizi ma TV wars unajua muzifuatilia sana Samsung na LG. So apparently kuna panels zile Samsung imekuwa ikinunua from I think ni both Samsung na LG zimekuwa zikinunua from TCL and Hisense, eh? But saizi TCL and Hisense have become such a threat that Samsung have said like, why are we helping these people fight us? So now Samsung and Nini are looking for different companies to supply them.
Oh.
Cause unajua like wakianza ilikuwa like yeah, si compare like yeah, then wakanotice mafala jo, they are not joking around, because the only thing stopping akina TCL from reaching level ya Samsung na nini ni quality control. TCL and Hisense hationaga enough quality control. So kuna kitu moja ile States inaitangwa, yeah,
Like your TV might have the same model, but it's yeah.
yes, mine is superior to yours. Yeah. Mi naweza kuwa na ingine na perform kaa OLED na yako ina perform kaa oh God.
What led me here?
Yeah, what? Yeah, yes. Huyu ni nani jo?
Mwaf, wazi, wacha mi ni check out.
Anaitwa Ute.
Ah, fit.
Ni aje Mwaf?
Poa poa jo. Ni aje buda? Ni aje?
Mwaf ni aje?
Poa poa, uko area gani?
Ah, niko poa, niko inda inda tu hivi mawera wera.
Yeah. Saizi jioni, saizi usiku.
Nakuaga jioni, nakuaga usiku man. Mi napenda show yenyu.
Yeah, asante.
Asante sana.
Nitakuwa big up. Alafu najaribu kuambia wasee pia wa comment na wa like. Hizo vitu zinasaidia channel kugrow eh.
Channel kugrow, si ndio?
So
Yeah, mazee.
wasee wa comment, wa like. Alafu we Ian, hizo pan zako jozi unimaliza.
Yeah, thanks man.
So yeah, tunashukuru.
Pia zi unimaliza pia.
Yeah, jo raya msikia vile anaitwa Laila ati kuwa ripped na repercussions.
Naena noma. So
Hizo za ovyo za hii raya zinakuwaga kwa wingi sana.
we, alafu naweza ambia Mwaf kitu.
Yeah.
So Mwaf naweza kusikia like nikiwa mless nilikuwa naishi Lang'ata. So bro yangu alikuwa anashindanga, kuna msee anaitwa Mwaf mnoma kurap nini. So nikaanza kufuatilia fuatilia hiyo time.
So nimechikiga journey yako na naweza shukuru pia bidii yenye unaweka. It's good, it's good.
Asante, asante jo. Nikusukumana jo.
Yeah, wazi wazi. Thanks man.
Although mnafanyaga na feel kama
Wacha nirudi wera.
poa poa, mnafanyaga ni kuweka buda, but sawa, asante jo.
Mm.
Baadaye.
Haina noma, haina noma. Alafu tagotea wazi wazi wazi.
Okay, thanks.
Wazi, shukran.
Poa.
Shukran.
Okay.
Gote nani?
Haya.
Dude of Nare, I think.
Ah, si unajua tu Dude of Nyare, Rapcha, the Scientist.
Oh, Dudovna. Ah, okay.
Every Monday mi nangojanga hiyo nini, nangojaga weekend update kama nikaa dozi yani. So kan
Eh.
Yeah.
nimechill cause nikiwa job usiku, so mchana ndo na get chance ya kusikiza like hiyo podcast yenyu ya weekend update eh.
Okay.
So
Oh.
Mm.
inanifanya tu na feel niko relaxed. Endeleeni kazi poa, acha tuchange change doto nikata tokea Kenya Cinema bana.
Ah, sawa sawa.
Poa poa, Nairobi Cinema. Siende Kenya
Wazi wazi.
Nairobi.
Cinema kwa oops.
Ya, Nairobi Cinema wazi.
Kenya Cinema utaenda Crusade. Kenya Japolo.
Poa poa, wazi jo.
Sawa, wazi, shukran man, shukran.
Okay. Azenda Nairobi Cinema apate na nini na perform.
Ah, Kenya Cinema, eh?
Hapa Kenya Cinema apate ni nani? What's his name? Apate ni yeah, Japolo na perform huko.
Japolo.
Shindwa ni gani tena hizi? Huyu ni Bikeman Chronicles.
Eh,
So by the way,
Bikeman Chronicles. Ama naona vitu zangu.
eh. Ati by the way,
okay, so by the way, kuna msee ameguzia story fulani hapo.
Okay. Ni Bikeman.
kuna feedback, eh?
I think feedback unatoka kwa Bikeman. Kwa nime mute tuko sawa.
Mm,
Kuna msee alikuwa anasema by the way?
Oh, ilikuwa mimi.
mm,
Yeah.
So kuna msee ameguzia kitu hapo, and ningetaka kuongea about like hiyo kidogo.
Yes.
So kuna msee amesema like vile alikuja Europe ndiye akaenda US. Si ni kweli?
Yeah. Yeah.
So sijui jua mi si mdogo sana, siko early 20s, nimezeeka kidogo na wafuatilia huko nyuma.
Yeah.
Sasa I think nilitoka Kenya nikiwa around 24 years, nikitoka Kenya like nikienda kuhustle huko nje.
mm,
And msee akitoka Kenya like unafikirianga nataka kwenda US, si ndio?
mm,
Ama nataka kwenda Brito, ama nataka kwenda Australia, ama nataka kwenda like sijui ni country gani wasee wengi wanataka kwenda.
Yeah.
But the best thing like naweza ambia msee like ukitaka kutoka Kenya hata usifikiria story za countries. Fikiria story ya country kama Qatar, fikiria story za UAE, fikiria story za ukienda huko like inakupenga hizo opportunities zote na chances zote, unaona?
Yeah.
Hiyo kuchanua akili like 10 times better kuliko vile ulikuwa ukiwa Kenya in terms of kutravel, eh.
Yeah.
mm,
Alafu inakupeanga like let's say like inakupeanga like around 80% guarantee ya kupata visa against msee mwenye ako Kenya.
Oh.
Unaona? Ni rahisi sana ukienda like okay, kama sawa wasi wengi sana utravel like unapata msee wasi wengi hutumia channels actually, but ni tu wasee waongeangi, but hiyo ndio inakuwa channel easy like unaenda unapatana na wasee tofauti, wanakupea ujanja zao, unalearn kutoka kwao, and then na shule za huko ukienda ukisoma course kidogo inakuopenia channels mingi juu hizo shule za huko mingi ni international, so inakuopenia channels mingi sana like okay, let's say like ukienda kama nilikuwa Dubai, so wasi wengi na kama mimi nilikuwa nafanya mimi kuwa chef, but mi sikuenda shule msee yote kufunzwa kukuwa chef.
Okay. Yeah. Yeah.
mm,
Sikuenda like mi nilikuwa self trained ama job trained, alafu nikachukua like private lessons, like nililearn through like the private lessons nilikuwa nazo, and hapo ndio nikakuja kupata hata papers na nini ilikuwa baadaye.
Yeah.
And hata kuapply visa kwangu like kwenda place ilikuwa so easy. Kwa nini? Like niko na knowledge kutoka kwa msee juu wase wanafanya hizo majob huko nao wengi ni wa like hizo countries like zimepewa priorities huko, unaelewa?
Yeah.
So let's say like umetoka Kenya, we ni maybe we ni unafanya kitu kama nini, unataka kuwa kitu kama KRA wale wa OC, si ndio? Ama unataka kuwa wale wasio kusukuma matroli za OC, wale wa kusukuma wagonjwa ama something kama hizo. Ukienda Dubai utafunzwa na Waarabu, utapata unafunzwa na wase wametoka Brito, wase wametoka US, unaelewa? Like wenye wako na hizo priorities za kufungua hizo biashara huko. And then wakikufunza wanakupea nini? Wanakupea knowledge ya vile unaweza toka hapo uende like unajua Dubai inakuanga ka nikiwa Dubai like inakuanga like ukienda shule unakuwa ukienda shule like msee akupee knowledge ya kutoka mahali huko.
Yeah.
So unapata msee anakufunza lakini pia akufunzi like Uajiriwe hapo.
Oh, okay.
Kufunza vile unaweza toka hapo uende US, vile unaweza toka hapo uende Australia, vile unaweza toka hapo uende Europe, vile unaona like hii inakuwa like knowledge yenye wanafunzanga pale. And ukitumia channel na hizo courses zo kuanga short like na ukuanga cheap ukifanya hesabu ya like whatever una earn and whatever unalipa and the benefits, unaona inakuwa very cheap.
Okay.
And the knowledge yenye unapata ni more actually, like juu unaweza lipa some courses like around 300 ama 400 like dirhams ukiwa Dubai, which is like ni kama thao ngapi za Kenya, sijui, ni kama thao 8 ama thao 9. Is like a 3 ama 2 days session and like unapata kasat ka hiyo and then like unalipa session nyingine and like unajua like sasa tunafanya once and by the time like unamaliza a month ama 2 ama 3 months, like wanaweza kukwambia unaweza apply for this and like inaweza kupea the procedure, inaweza, unaelewa?
Yeah.
So inakuwa so easy ku move out from Kenya juu Kenya kuna mtu anakupea information yote, hakuna mtu anakupea knowledge yote.
Yeah, Kenya inakuwaga serious. Kenya inaga
Kenya inakuwa like ni about like msee akufunze uajiriwe hapo Kenya, si about msee akufunze vile unaweza enda utafute huko nje madolali ama utafute ma pounds ama utafute anything, like inakuwa ni about msee akufunze uajiriwe hapo hapo mtatu. But ukitoka huko nje wasee wanakufunzanga ile ya wanajua like kuna places better kuliko mahali huko, unaona? So wakikufunza anything wanakufunza ile aspect ya ni sawa, unaweza kaa hapa but unaweza make more kuliko like whatever una make, ama unaweza enda place ingine within the same level yenye unafanya and you could make even more.
Yeah. Okay, that's good. That's good.
So,
I hope wase wamesikia. Yeah, because I think wengi wetu sutaka tu hiyo direct. Just go
yeah, so hakuna haja ya kuruka kutoka 0 to 100, like anzia tu like 0 to 20, alafu 20 to 100, that's okay.
Yeah.
But see, hiyo story ya 0 to 100 ni ngumu. Nishajaribu, watu wengi washajaribu, najua kuna wale hubahatika, but the larger percentage like hawabahatiki.
Okay.
Yeah, kama green card si watu wengi sana wanabahatika nayo, kuna wenye wanabahatika but very less.
Sawa sawa. So vile nilisema tuko karibu kuishia Kajitombe, so wacha tubonge na wase wawili. Evans Jogu, ni aje?
Fiti fiti Mwaf, ni aje Mwaf na Ian?
Fiti fiti.
Tuko poa. Hagare kukoaje?
Hungary kuko fiti, autumn inaishaisha, so I think daylight saving ni in the next 2 days I think ita change.
Yeah. Yeah.
So yeah, but sahi at least this year niko prepared kiasi. Last year kidogo ndo ilinicheza, nilikuwa nashangaa, hawa sasa wana change aje time kama Dude of Nare angesema wana change time with impunity.
Yeah.
Bana, alafu hiyo time so nilikuwa of course the Kenyan in me, so naingia class 2 p.m., then nikitoka 4 p.m. it's completely dark. Alafu unajua ukiwa maskini wa parokia, ukiona giza ina associate na supper, so unashindwa, hey, ukikula supper 4 p.m.
Yeah.
hiyo si ni kama umelala njaa. So yeah, but this time at least nitakuwa more prepared kiasi. But yeah.
Pesa tulikuwa prepared na El Nino.
Yeah, hii yetu hii.
Watu wamebuy gumboots huku nje na ma raincoat na ma umbrella.
Watu walikuwa wanajua kanaenda kunuka kunuka. Yeah. Alafu,
Kenya.
Na huku Qatar kumenyesha.
oh, okay.
Itabidi mmeimport hiyo mvua kama mafuta.
Ikakuwa called off.
Yeah, alafu
Kenya Meteorological Department. Niliishingi huko for a while. Ah, so wanakuanga siri, ni sijui. Sijui.
yoni the Kenya nini department.
Huko Kenya Science.
Tuko serious, tuko serious.
Yeah, hapo next to Kenya Science. Juu sasa itakuwaje anasema kuna El Nino then haikuji ama wana change baadaye. Kwani ni guesswork nini?
Sijui cause hii Kenya unajuaga, cause I think even after the president said that haitakuwa, nimesikia kuna wale wenyewe wamekaa wakarefute wakasema bado itakuwa. I think they said something like that.
Yeah.
I don't know. But hizi gava za Africa unajua unapataga it's also like a money making opportunity.
Yeah.
Yeah. So Vic ndio nilikuwa nasikia kuko na background noise kwake. Deogratias iko kwa simu imemnice hata hana shughuli na sisi. Acha ikijua na bonga juu ya nani. Usa anajua hata iko na sisi kweli. Namchekija iko hapo. Yeah. Namchekija kwa simu ime last week alichachisha. Vic ni aje?
Poa sana Mwaf.
Uko area gani?
Mimi niko Canada.
Oh, uko kwa kimall fulani kwani? Plus nasikia ma background noise huko.
Ah, mimi na work kwa gym.
Oh, gym eh?
Eh,
Oh, so okay.
si hapa hivi.
Unasaidia watu kupoteza vitambi?
Ah, bana, mimi nawapanguzia nawaoshea.
Wewe mwenyewe kwani una kitambi? Wewe wa kwa gym una kitambi, una kitambi?
Ah, mimi sina kitambi bro.
Oh, kwa kwa interesting.
Mimi sina kitambi. Hata mi work out.
Yeah, jo ningeshindwa hoja vile nimekuuliza. Ukasema nini kwa nafikiria uko na kitambi fulani umeamua iko nene.
Ah, zi. Hata mimi work out.
Mse akitumia hiyo gym saa anakula stock.
Yeah, lazima unacheki.
Lazima lazima.
Unainua. Yeah, so huko naangalia tu ma yoga pants eh?
Huku unaangalia tu matani za watu wazungu wazungu, lakini hapa ni kazi tu.
Yeah, kwa siku si unaona gani ka gym inasaidia kama tako katokea ama ni story tu kwa madem.
Ni kweli, ni kweli.
Inasaidia, si ndio?
Sana sana najua mzungu lazima apige tizi ndio apate katani.
Yeah, ndio. Kakue voluptuous.
Yeah, volume.
Ndio kapate volume eh? Oh, okay. So uko Canada place gani?
Mimi ni fan wenyu, mimi niko Halifax, province inaitwa Halifax.
Oh, okay. Okay, I think tumeiona either kwa movie ama kwa whatever.
But nilikuwa naishi Toronto.
Uko Toronto kitambo?
Nilikuwa naishi Toronto. Nimemove to Halifax juzi.
Oh, na umekuwa Canada miaka ngapi?
Ni sasa mwaka moja na nusu.
Oh, okay. Okay. So, oh, nini? So, ulitoka Kenya tu majuzi hivi?
Ah, juzi tu juzi juzi. Lakini nimekuwa tu nikiangalia show yenu kutoka I think kutoka episode 20 hata last week nilicomment, lakini sijaingia live tena.
Oh, okay. Zizi tunaelewa.
Mm.
Asante, asante jo.
Kazi viti tutazidi. Hata mimi nitabuyia msee ticket although sita make plan.
Yeah.
Tutashukuru.
Aje aje.
Acha tusalimie Deogratias aka Dude of Knowledge. Deogratias ni aje?
Dude of Nare tena.
Yeah. Zio ndio alituambia lazima tuanzishe hiyo chamber ya Dude of Nare. Tumeanzisha, hakuna mtu amejoin. Wewe ndio unafaa kuijoin kwanza. Jo tuseme Deogratias is the official. Being a Dude of Nare is being a don.
Iko wapi? Iko wapi bwana? Naona haiko, kwa nini sijaiona?
Iko ukienda kwa membership levels eh?
Iko.
Enda saizi uangalie membership levels, the highest member kuna Dude of Nare, alafu kuna Dude of Nare squared.
Ha?
Hiyo ni times 2. Ama inafaa kwa Dude of Nare doubled.
Times two.
Yeah, hiyo ni $100, lakini Dude of Nare ni $50.
Double.
Hujaona hapo? That's the highest level. Inafaa kwa ukifika tuko tu like that's the Dude of Nare.
Yeah, that's the epitome or something. I don't
Yeah, that's the
Hebu
know.
nini.
tuone.
Ilikuwa such a good name to come up now. Kuna need kuwa na level ya Dude of Nare.
The dude of Nari.
Dude of Nare.
Yeah, 'cause nataka at some point
Hiyo ndio. Ah, basi nimeiona.
umeiona, si unaona? Iko jo.
Wanasema hiyo ni ya purple. Kuna kaa LGBT hiyo ni aje?
Yati?
Ni ya purple bwana. Kuna raia ya shilingi 7.
Yeah. Yeah.
Dude of Nare 49.99.
Yeah, jo. Dude of fire. Hiyo ni yale wameamua ni hivyo hivyo jo.
One time subscribe, si ndio?
Yeah.
Yu kusema kweli, je, kwambia ukweli,
Yeah.
kila asubuhi I think post zenyu hizo kama at 1 am, right?
Mm.
Yeah, yeah.
Ikifika 2 mi listen hizo podcast zenyu.
Yeah, yeah.
Nasema whatever it is, nasikiza, mimi sikiza podcast between 2 to 6.
Mm.
Oh, asubuhi. Na unalala kweli buda jo. Make sure unalala jo.
Zi juu ni ngumu ni aje bana. Sawa sawa basi.
Yeah, zi lazima tu make sure jo uta unajua vile unasema wewe ni mtu ma engineering uko kwa field, lazima ukuwe uko sharp ya. Hatutaki pia ujiende uko kusema accident hazijuani.
Zi inaingianga saa 6, saa 8,
I just
Oh. Okay, so at least unalala, ukishanini unalala ndio sasa uamke uende shughuli, eh?
Mm.
Exactly, yeah.
Ah, okay. Hiyo ni poa, hiyo ni poa jo. Kuna msee hapa naona iko kwa giza ya Kenya. Unajua giza ya Kenya inaonekanaga jo, si ndio?
Nakuanga tu na shida za Kenya hujua kujiannounce.
Yeah, huyu msee anajiita nani? Yeah, Breezy Beats huko Kenya jo. Usiniambie ati uko sijui California, tutakosana. Aka uko California ni ile ya Isili. Uko wapi? Yeah, Breezy. Saja akisha microphone. Breezy ni aje?
California vitu mzuri.
Yeah, unacheketa?
Ah, niaje mo.
Yeah, tuko poa, tuko poa. Uko area gani?
Niko Kinoo.
Yes, unacheki. Ati si unacheki jo. Giza yetu tunaielewa jo.
Hiyo mtaa imesema no.
Giza yetu haikagi.
Niko
Nah.
Hii ya majuu inakaaga ni ya OLED jo. Hii yetu inakaaga tu ni kani HD.
ni venye niko editing mode, lakini nikiacha
Yaani ni 144p.
Mm.
Yeah, uko editing eh? Video ama audio?
videos.
Wow, okay.
Mm.
What edit videos eh?
Ya mi ni producer na pia content creator, video editor.
Yeah. Ah, hiyo ni poa. Unatumia software gani?
Na huwa na edit na yote tu, CapCut na Adobe Premiere. Professional stuff Adobe Premiere, vitu za kwiki kwiki CapCut.
Yeah. Kitu funny ni bado sijui kutumia CapCut jo. Hiyo ni kitu moja na need kujifundisha.
Walai.
So alafu mi vile naambiaga se brain yangu inakuwaga full of ish. Mi nilikuwaga noka kitambo nilikuwa mtu wa Adobe Premiere.
Mm. Mm.
Alafu Zaka can introduce to DaVinci Resolve. So saizi kuna majuzi nimefungua Adobe Premiere naiangalia nashindwa hii kitu nilikuwa naitumia gaje.
Yeah.
Mm. Mm.
Nikaifunga tu nikaenda back to DaVinci. Because kuna vitu najua saizi najua AI, kuna vile wanasema hii mpya iko na AI, like kuna madoido za dunayo virahisi, si ndio?
Nikaa mimi.
Ama wewe unatumia Adobe gani ya kitambo?
Yeah. No, ni mpya ya 2023, but chenye tu wameongeza ni hiyo kuintegrate na Photoshop in a way that unaweza create, you don't need yani kushoot the whole video.
Yeah.
Unaweza shoot ka video portrait ukaincorporate na Photoshop na uka create any images zenye unataka na hiyo footage yenye uko nayo.
Yeah. Oh, like set.
Yeah, but kama unatumia DaVinci usikuje Adobe Premiere. Hata mi nataka nianze kusoma DaVinci, but the reason being ni DaVinci iko na tools fulani zenye bado zijawekwa kwa Premiere.
Yeah. 'Cause DaVinci kile inakuwaga nayo ni nini? Inaitwa hii kitu inaitwa nini hii? Color grading. Color grading yake mu find ikiwa easy sana 'cause mu jua numbers za iko nini inaweza kuambia off head.
Yeah,
Najua color tunakuongezea 10, highlights minus 40, sijui nini minus 40, contrast ni 1.1, alafu unachikiso ina make it inakuwa so easy. So every time ni pop up up up, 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 up. So everything looks the same. That's why nilikuwa confused vile tulifanya show ya unaitwa nani mse Mr. Lenny, stima ilikuwa imelost.
Mm.
Alafu so like the picture looks good. I'm like, no, it looks horrible.
Yeah, hata we were even afraid tuki itakaaje.
Yeah. Kwa sababu hakuwa na light.
Ah.
Hiyo debate inakuanga, but zote zina work poa, like ukijua kutumia Premiere, like niko comfortable ku color grade na Premiere, but for workflow Adobe, I mean DaVinci wako na workflow poa.
Yeah.
Nimekuwa nikicheki wale ma editors ma pro venye wanatumia DaVinci, ile moment yenye nitaanza kupata ma job heavy zenye zinahitaji workflow mbio, I think DaVinci ndio itakuwa the only option.
Yeah. Na unatumia machine gani kuedit? Windows, Mac?
Niko na Windows.
Oh, okay. Speeds gani?
Ni stress.
Ni memory ni?
Yeah, niko na 16 GB Nvidia graphics.
Yeah. Yeah.
It's
Inachukua how long?
kinda slower. It's kinda slower kwa especially wakati na edit footages heavy za 4K na projects kubwa kama movie yenye nime add a lots of effects, but zile kawaida kawaida music videos na video za kawaida sina problem, but inanipea changamoto.
Yeah.
I need to look for it.
Okay, music, okay, so acha tuseme music video 4 minutes long 4K inakuchukua how long kurender?
Kurender 30 minutes.
4 minutes.
Yeah.
Damn, buda jo, siko ubaya lakini utafikiria sasa wamenilipa, but tafuta watu jo.
Mhm.
Yeah, definitely they are the best guys that hiyo sio debate, hiyo huwezi ukaongea.
Yeah, 'cause ka saizi M3 wanasema, I think M3 inatokea Monday na nataka kuona like what hiyo event ya Monday unajua inaitwa nini?
Mm.
Scary fast.
Mm. Yeah.
Cause 4 minutes any music video on planet Earth 4K ukiniambia 4 minutes na mi niko na M1, like the slowest M1 in the world, 4 minutes itachukua maximum hiyo ni 10 minutes, na hiyo time nitakuwa nashindwa nini mbaya tena niangalie chini ya kitanda nishindwe, cause 4 minutes haifai kuchukua more than 6 minutes.
Yeah, na najua naonanga kama kina director Kenny, they work na projects kubwa kama za kina Diamond Platnumz.
Yeah.
So unakuta ako na song ya Marioo, ako na ya Platnumz, ako na ya Rayvanny, na by asubuhi atakuwa shamaliza ku cut, ku color grade na ku export na wametumiana samples.
Yeah.
So ni na mashini.
So cause unachikika vile nilikuwa nabonga na Brian nikimuuliza when Black Friday iko, cause vitu kama kina Black Friday si huzitumia kujua ile time kutakuwa maybe na offer on computer states, cause computers unajua haijalishi power sijui 10 240 nini, so unaibuy alafu unaipick kutoka kwa wase, alafu cause kama M2 ilikuwa ina go for $499 for a very long time, like M2 inakuwaga 599, but hiyo drop inakuwa na M2 kwa mseka wewe itakufanyia job itakuwa rahisi sana.
Mm.
But hiyo sasa ni Mac Mini ile haikuji na screen, so si screen unatumia TV yako.
Yeah, hiyo ndio.
But sasa tukianza kugo sije kina Mac Mini Pro, buda, hiyo itakuwa ni like 4 minutes kurender, inaweza chukua hata 1 minute. Unajua ni like dish, like dish.
Mm. Tough.
Yeah, najua naangalianga zile project, especially zile movie kubwa zenye wasee wana act. Kama hii yangu, bahati mbaya nilishoot kwa low light situation, nikasema tu ndakuja ni denoise baadaye.
Yeah.
Nikifanya mistake nitupe ile ka plugin ka kudenoise kwa project.
Mm.
Ah, nitalala niamke kesho.
Bado ina render.
Yeah, kwa sababu some plugins inailemea, ina sweat kusweat. So the best option tu ni Mac.
Oh. Kama unaweza get Mac, but Mac ni hizi ma M1, 'cause kama hii ni zile Mac za Intel, hii ni bure, hii ndio ni just looks fancy.
Yeah, yeah, nizo nimeadvise.
Yeah. Hizo kina M1, M2, so anasema M3 zinaweza tokea Monday. So nataka kuona zitakaaje zikitokea on Monday. Yeah. So kuna mtu anaitwa Dan alikuwa anatry kutujoin alafu hajatunini. So leo I think kama mnaweza tuacha leo tuwahepe mapema, reason being nataka kumaliza kuedit hiyo show ya kesho asubuhi.
Mm.
Wacheki buda, hiyo ni show ya 4K na cheki bado hatujaanza. Unacheki ile? Yeah, although hakuna effects mob and what, but still you can try and imagine a 4K video. Normally you needed to go kill a goat, sacrifice a cat, nini nini nini. So the fact ni saa 8 usiku na by kesho itakuwa nini.
Mm.
Alafu of course siku hizi pia niko sure Premiere wameanzisha ile you can upload directly, ama
Yeah, bado sijacheki hiyo ama
hauwezi upload directly to YouTube using the app itself?
sijacheki.
Juu kaa saizi mi nikishamaliza tu kui whatever, nikianza tu kurender nika nini to YouTube, alafu sasa ita upload.
Oh, umeiconnect?
So ukiamka asubuhi the only thing unaingia ni YouTube. Sasa unaandika jina, unatengeneza thumbnail, but hata kaa saizi tuseme nitengeneze thumbnail saizi, naweza upload mpaka thumbnail directly from DaVinci Resolve. DaVinci ni walijichocha mbaya.
Si hadi CapCut wako na hiyo feature. Alafu mi chenye nilipendea hii Adobe mpya,
Oh, you are Yeah.
like siku hizi ina save sana. Unajua design yenye ulikuwanga una edit alafu project ikakuwa heavy, project ika crash, computer imezima.
Yeah.
So saizi kwa mfano project anything i happen, stima ipotee pap nini i happen, ni, laptop isha battery ni disconnect, but mbaya anything yenye ita happen tu, the moment nitawasha comp itarudi, itaendelea penye ilikuwa.
Itaendelea.
Kama ilikuwa imerender imefikisha 90%, itaendelea Itaendelea from 90.
Yeah.
Hiyo tu ndio the best thing nimependa na
Oh, because I don't think DaVinci has that. Shit, that's good.
yeah, but ni integration pia ya Windows 11.
That's really good. Oh, okay. Okay, I don't think DaVinci has that. Ah, that's interesting. Yes, just here.
Hiyo kitu imenisave sana siku hizi. Like,
Oh, 'cause siku hizi unaweza anza kurender, ustop, uende uzime kompyuta iache kuoverheat alafu uendelee.
yes, alafu si unajua kuna hii nini, wako na dedicated plugin ya kurender, like unaweza render project ingine wakati unaendelea na project ingine.
Okay. Yeah, that's interesting. That's interesting. 'Cause nimetry mara kadhaa hiyo, like time DaVinci na upload, nafungua project ingine na end up nikipata imemess up hii project, whatever, so ime affect the upload itself. So yeah, DaVinci pia can has a few things to learn, but now DaVinci pia kitu moja ile wamedo ni kwa wasa wanatumia phone, if you are just starting out kwa story za kushoot, DaVinci wametoa a free software for all phones, ni inaitwa Blackmagic Camera.
No.
So sinajua DaVinci ndio wagawasa wa Blackmagic, unajua hivyo, the camera itself.
Yeah.
Yeah, so sinajua wamerelease hiyo like app ya Blackmagic. Hata nilikuwa naambia Ian tuna need kuitest out, but shida hizi ma app za camera waga for very long footage, sound na nini zinapoteanaga, zinagoigia out of sync. So I think tunataka kuanza kuitest na hizi short clips su shoot, si ndio? Ya tutaishoot na hizo short clips alafu tuende tukiangalia, 'cause ukichapaga 1 hour, kaa tulikuwa tuna make mistake back in the days, unapata kama umekaa chini na meja umechapa 4 hours, hey, by the time footage unapata jo meja iko oh, doctor alinichinja mdomo iko as zimeachana kabisa.
Zinaachana, yeah.
So inabidi tutumie tu the native app ya iPhone ama whatever, zinaendana kabisa.
Yeah. So unajua hizi ma third party apps, it doesn't matter where it comes from, bado itatumia engine ya phone, itatumia kamera ya phone, itatumia recording ya phone. Hakuna kitu itaku enhance unless wako na vitu zingine like wanakucolor before, so wewe unapata tu end result. But kama hakuna kitu ingine fancy wanakuwa, just use the native app because by the end of the day hao wanatumia uwezo wenye simu yako ina provide.
Yeah. I think au ni the only thing now ni you can be able to shoot at higher bit rates, eh? So sija higher bit rate, that means if you decide to, umetumia kamera moja, you want to zoom in, you want to zoom out, hizo zote, you don't, the footage haikai ni kama imepoteza quality. Yeah, alafu nini kwa wase wanashindwa jo sana bongaje manerd talk. Sijali jo, that's iko nini jo. We talk, we are nerds, we are whatever, we are kila kitu jo. Oh, nani anasema ati Netflix anasema Blackmagic camera ni ya iPhone peke yake. Oh, I thought wame release maka for Android. Okay. Iza jo, iza jo Ian jo. Yeah. Yeah,
Bana, mi nimebakisha 2000 watch hours at least nianze kula kamshahara. Ndafanyaje?
Ati nini?
Nimebakisha 2000 watch hours kwa channel yangu.
Oh, 2000 watch hours. Damn, damn, damn. Ina depend nini yako ni? What sort of content do you do?
Anapiganga vlogs na podcast kidogo tu.
Okay. Si waso iko nini? Waambie jina.
Wanaweza enda
Waende hapo wakurushie hiyo 2000 watch hours. Si waambie jina ya podcast yako.
Yeah, okay. Channel inaitwa Talent Plus Studios.
Talent Plus Studios.
Yeah, Talent Plus Studios.
Okay.
Yeah. Utacheki hapo vitu like, but most nilikuwa najua nimekaa Saudi Arabia kidogo.
Yeah.
Nimeendaenda Gulf, so nilikuwa na interview huko wase. But I think platform yangu ilikuwa ndogo sana, so hizo story most hazikupenya. Ilipenya penya TikTok, but YouTube hazikupenya. So it's been like 8 months nimeanza kuzi bring back because ziko bado na quality na content yenye wasee wanaweza watch.
Oh. Yeah.
Like I've just uploaded, kuna moja tulikuwa tunaongelea difference ya cities zenye ziko Saudi Arabia
Yeah.
na Nairobi, like the difference ya hizo cities na Nairobi.
Oh, so I'm guessing difference ni kubwa ama?
Yeah. The difference is really big.
Yeah, okay.
Yeah.
That's in nini. So wase wamesikia hiyo talent, umesema ni Talent Plus?
Talent Plus Studios.
Talent Plus Studios, yeah.
Plus Studios. Sawa, so fikeni hapo jo mpatie hizo watch hours. Watch hours kama unashindwa ni nini, ni the amount of time that people have spent on his videos. So let's say hata uko na nini, haijalishi wewe unaweza vile wase wengine usemaga au watch podcast yetu ni mso icheza akidu shughuli zingine. So unaacha ikicheza ukidu shughuli zingine, like if it plays for 60 minutes, that means you've given him one watch hour, si ndio?
Yeah, mi
Yeah.
Yeah. So with that, so inakuwaga hard sana kuget hizo watch hours. Saizi wamesema you need 3000 watch hours, si ndio?
Wameupdate kweli. Hapa kwangu naona bado ni 4000.
Yeah, kwa sababu walikuwa wamesema you need 500 subscribers and
Yeah, but wacha niko kwa hiyo page.
okay, kama amesema 4000 haijalishi, it's always good to have as many as possible, I guess.
Hey, walai wamechange.
Yeah, ni 3000, si ndio?
Imeupdate ni 3 na hii hapa naona ni 3000, alafu for shorts pia wamepunguza ni 3 million.
Yeah.
Ah, walai wameupdate.
Unacheki? Alafu nini, kabla nisahau, kuna udem anaitwa nani? Kuna dem amesema hapa anataka kulipa tiko ya Ian jo. Udem anaitwa nani? Nimemuona. Haya, Kairetu weko. Haya. We Masichemu, usi retract message wewe. Silikuwa ni Masichemu. Okay, Masichemu, kama ume retract message number unaweza ituma tu kwa hii number. Utamsponsor one way. One way ni one way, I think inafaa kuwa 60 what? Let me see jo. One way ni 60, lakini oh, Masichemu bado ameturushia super chat. Asante sana Masichemu.
Thank you so much for the super chat.
Yeah, umeturushia super chat. Sasa sijui kama hii super chat ndio imefanya ume retract message. Alikuwa anasema alikuwa anataka kusponsor.
Oh.
So yeah, Masi, no pressure lakini, but kitaka kumsponsor tulikuwa tumesema sana sponsor na M-Pesa, bado ungeirusha hapo, but no pressure juu umeretract nini. Hiza kama nilichukua time ku read the message, I was still talking to us wengine, so I'd seen your message and by the time naenda comment juu yake nikanini, cause maybe aliona akassume tumemuignore, ndiye akaamua kuiretract, cause kuna sio feeling hivyo like tumeignore juu hatutaki, unacheki. So Masi, if you felt that way, I'm sorry. I was still talking to Talent Plus Studios hapa and nini. So yeah, but we still want this raiyaa ya kawaida ishtuke kidogo.
Guys be surprised by chill mode you
Yeah,
Mwafrika,
guys.
like you're built for this.
Mwaf, nikuulize, yeye anaenda wapi?
Yeah. Oh, kuzini kitu interesting jo. Okay, nani Breezy Beats ushapuruka?
Yeah, mi nimekuwa Gulf.
Yeah. Yani sasa wacha ndio muone kwa nini Ian anahitaji tiko. Kila mtu kwa hii room ashapuruka except Ian jo. Cheki jo hapa, cause yeye yuko majuu. Unacheki? Qatar, Hungary, so ni US, Qatar, Hungary, Brito, Gulf, alafu US Kosen jo. Yani hii raya jo. Ian, these people, they can't do you like this. Can they do you like this?
Mwaf.
Kitu funny na why I stop posting hizi picha za this couch.
Yeah.
Unajua vile tumekaa hivi. Inakaa ni kaa tuko
Tukaandika tuko kwa ndege.
No, ukipiga hivi, as in, kuna wase waniambianga, ai, see I thought kuna picha nimepost.
Yani
Then wase waniambia safe flight.
Oh, ama alikuwa nafikiria ni zile za ati tuko hapo na kina Huda.
Nicheki. Safe flight. Jua anacheki sasa hii ni first class. Mimi sijui.
Yeah, jo. Kosen, kwani ulizimiwa stima jo? Tukuoni jo. Unaona Kosen kweli jo? Kosen alizimiwa stima.
Tuko kwa barabara, imekuwa usiku.
Yeah, kukoaje huko?
Haiko poa tu man.
Kosen, nataka kujua opinion yako juu ya Dufla Diligon. Ulicheki vile alituchanua juu ya the Turkana. Sikuwa najua Wamasai na Turkana wako that close. Like it come to culture.
Hata mimi ndio nilisikia hiyo ya venye nilisikia story yote mazee, tuko sawa kabisa. Yani we are similar kabisa. Cause mimi najuanga mimi na si na Wakale
Yeah.
kuna vitu tuna share. So like kusikia tena Waturkana wa ndio nikashangaa bana.
Because I think ya Turkana ni even closer kushinda Wakale, si ndio? It come to culture.
Eh, ni closer kushinda ya Wakale.
Yeah, cause kitu funny ni the first time nilimeet Dufla, mi kuwa najua ni Masai.
Eh, eh,
Cause kwangu Alini remind mwaga na best yangu fulani Masai anaitwa Bidan.
Mm.
Yeah.
So Dufla na Bidan kwa chiki mannerisms. So in my mind I always assumed he was a Masai.
Mm.
Then ile time,
Yeah, mimi nilikuwa nafikiria ni Msamburu cause nilikuwa najuanga yeye na huyu anaitwanga nani, Pascal.
yeah,
Wako na same, like I think Pascal pia ni Msamburu, si ndio?
Pascal ngani Tokodi.
Eh, Tokodi.
Oh yes, sikuwa najua, sikuwa najua.
Mm. Ah, hata sijui mi ningempeleka coast to coast
'Cause Pascal ni babi.
I think Pascal pia ni Msamburu.
hivi.
So nilikuwa najuanga, nilikuwa nafikirianga like hata huyu ni Msamburu huyu Dufla.
Ah.
Yeah.
So cause walikuwa na same like characteristics, so unaweza tell like huyu ni Masai nini kitu kidogo. Yeah, kulikuwa na hiyo similarity.
Oh yeah, but nini, but yeah, ilikuwa interesting.
Yeah.
That was like one of the most interesting things nishai learn, like the fact that these five communities, alisema ni the Masais, the Turkana, Samburu, Rendile na sijui Gems. At it's just they are very close.
Yeah.
Ati mna separate tu na stories za beads, but marriage lazima mpake hiyo red ochre.
Yeah.
I was like, damn, damn, damn. I never, yeah, hizo vitu zote siko.
Na kutemewa maziwa. Unamwagiwa maziwa.
Yeah, hizo nini. Alafu vile akibonga juu ya ng'ombe, anabonga juu ya the same way muskiaga Wamasai akibonga juu ya ng'ombe. Yani kuna ile passion ya that was super interesting. That was very interesting to see. Yeah, so yeah.
Yeah, hiyo ilikuwa close sana, ilikuwa close.
Alafu nini?
Eh?
Umetupata kaa tuko karibu kuishia Kajitombe. So yeah, na need kumaliza kuedit show ya nini.
Oh, okay.
Alafu wacha nimalize tena nikiapologize to Mercy. Mercy, ulituma message yako ikakaa for like 30 minutes without us reacting because mimi nimeiona late. Mpaka ikabidi umeiretract, lakini pole, hatukuwa tumeilenga. Ilikuwa just we were still talking to other people. But still asante sana for your super chat. Alafu nimecheki nani hapo? Flaps Media alikuwa anasema nini? Flaps anakuwa kama size za New York, eh?
Mm.
Flaps, eh. Nani jamani, doppelganger wa Kisiangani wanabonga juu ya nani hii? 'Cause hapo sijui who are they talking about, who are they talking about? Nilikuwa nachekia sasa alikuwa anabonga juu ya nini? Oh, ati alafu bado Masi alikuwa amesema Mwaf sema asante, yeye amekuletea maji. Ah, yeye ni mtu wangu. Just you know I appreciate you guy. I might have to you guy, you all up in your feelings.
Ah, ah, zizi.
Are you sure you okay?
Yeah.
Yeah, najua lazima si enjoy hivi hata na rapture watu enjoy hivi like are you okay? Are you in your feelings?
Mm.
Kan nikwambia vile wife wakaniambia wakati wake ameboeka na sisi.
Mm.
Akisikia gati tukiongea atakagi story zetu. You guys make too much fun of each other. You know? You're not afraid of, yeah, alikuwa ananiambia hivyo.
Really?
That's why unachikigati akionaga mko nini yeye hepa. Hata anasemaga hizi because ajuagi when it's uncomfortable because huwa enjoyanaga sana. So ajuagi, but it's all good at the end of the day.
Mm. Mm. Oh, yeah.
We've known each other for years and years.
Mm.
So it's all so kesho kuna show ina drop 10 a.m., si ndio?
Mm-hmm.
Alafu part 2 ita drop Sunday. Alafu the big one, the big one, the big one. Yo jo, lakini jo niko sure tu hasa watu wanaweza tuangusha. Na vile tunaenda kwa ya kitu ya nguvu.
Yeah, at least.
Ukitaka kujua nini kitu ya nguvu, Ian was supposed to go for a wedding tomorrow and he sacrificed the wedding because of that interview you have tomorrow. That's how big that shit is. Like, damn. Unajua ni zile tulite, right? Like, can we get this? And then we got this. And then we were like, oh shit, we actually got this. So we are looking forward to that. So kama kawaida vile tusemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Ni saa ngapi saizi? Saa 8:30 hapa Kenya.
Mm.
Kwa wase wako States, have a good evening. Kwa wase wako Kenya, time ya kwenda kuamsha bibi. Si unajua?
Yeah.
Shorten the night. Kama uko place kama Qatar, kama Youngest Maumau, usidhubutu hata kuamsha mtu, enda tu ulale.
Got charged up. Ndo jilalishi.
Weza jipata jela. Hiyo country jo, sheria jo.
Yeah. Yeah.
Sheria zitakuwa kwa wingi sana. So kwa mtu yote bado anataka iye anaishie Mombasa na sisi, hiyo ndio namba ya M-Pesa. Yeah. Tukimalizia imekuwa ni live 70 72.
72.
Tukisema iko nini.
Mm. Eko nini.
Eko nini.
Last thing, ukiona a live video on Facebook pia sisi tunatafuta watch minutes kama Breezy Beats, eh?
Yeah. Any sana sana kama hiyo show ya we can guarantee tomorrow tuta premiere hapo.
But Monday any show weekend update tutakuwa hapo nawe from 10 a.m. pia.
Oh, yeah, On YouTube.
Tutakuwa pale nawe kwa comments on YouTube. We comment in real time. Pia hiyo ya saa 3 Monday. It is at 9?
10 a.m.
10 10 10 a.m.
Yeah.
No.
10 a.m. The night one.
The big one. Yeah.
The big one should be 8 p.m. Monday.
8 p.m.
Wacha tung'ang'ane, wacha tu Wacha 8 p.m.
Yes. Pia tupatane.
Unajua ni shows ngapi udebut on Monday night? Inakuwaga 97 podcast 8 p.m. Obina kuna kuwaga na 8 p.m. on Monday. Alafu pia si tutarusha tu hiyo yetu hapo like iko nini. Si ndio? Yeah, jo. Tukimalizia tukisema iko nini. Asanteni sana for your company.
Iko nini, thank you for